Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 8, 2019 na Watanzania wote mnasalimiwa na Selemani Saidi, yule bondia wetu ambaye jana ametuwakilisha kule Saudi Arabia. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup. Timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars imepoteza mchezo wa kwanza wa kombe la CECAFA Senior Challenge baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 na Kenya kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa KCCA nchini Uganda. Katika mchezo huo Kenya walifanikiwa kupata bao la mapema ambalo lilifungwa dakika ya 4 na Abdallah Hassan na kudumu hadi mchezo unamalizika. Kilimanjaro Stars walipambana kuhakikisha wanasawazisha bao hilo kwa kufanya mabadiliko mbalimbali ya kiufundi, lakini jitihada zao ziligonga mwamba kutokana na umakini wa timu ya Kenya ambao walicheza kwa tahadhari kubwa ya kulinda bao lao. Kwa matokeo hayo, Kilimanjaro Stars inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa kundi B ikifuatiwa na Sudan na Zanzibar, huku Kenya wakiongoza kundi hilo wakiwa na alama 3. Kwa upande wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, wao walikuwa wa kwanza kushuka dimbani dhidi ya timu ya Sudani, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Katika mchezo huo timu zote zilicheza kwa tahadhari kubwa kuanzia dakika ya kwanza, hali ambayo ilipelekea kwenda mapumziko bila kufungana. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Zanzibar Heroes wakifanya mashambulizi ya kushtukiza ambayo yalizaa matunda na kupata bao la kuongoza lililofungwa na Makame Hamisi. Lakini Sudan hawakukata tamaa kwenye mchezo huo, ambapo dakika za lala salama wakafanikiwa kusawazisha bao hilo kupitia kwa mchezaji wao Montasir Osman. Na kufuatia matokeo hayo ya sare ya bao 1-1, mashabiki wa soka visiwani Zanzibar wamesema licha ya timu yao kuanza na sare, lakini bado wana matumaini na timu hiyo.
Mchezo kati ya timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes na timu ya Sudan umekamilika na timu hizi zimetoka suluhu ya bao 1-1. Tunazungumza na baadhi ya mashabiki wa soka visiwani Zanzibar ambao walikuwa wanafuatilia mchezo huu, watueleze maoni yao kuhusiana na matokeo haya ya mchezo.
Kweli mpira leo sisi tumeuona na tumecheza mpira vizuri tu, ushanifahamu eh? Lakini timu yetu bado ina upungufu mkubwa sana kupitia mabeki.
Lazima na referee kidogo amebezi upande mwingine, na zaidi kupigwa red card mchezaji wetu ambaye tegemeo striker Hamadi Hilika. Lakini hata hivyo kutoa draw kwetu sisi sio mbaya, kwa sababu tumepata pointi moja.
Zanzibar wamecheza uzuri, lakini kocha amwangalie sana huyu beki tatu, amwangalie kidogo, maana anajisahau sahau beki tatu, alafu kukaba yule hawezi. Sasa kama akimsaidia, akipata namba nzuri wa kumsaidia inakuwa fresh zaidi.
Tumetoka suluhu 1-1. Kusema kweli game ilikuwa ni yetu, isipokuwa ndo mambo ya mpira na figisu mbili tatu zimetokezea. Kwa hiyo natumai game ijayo tunacheza na Tanzania Bara tukijaliwa, natumai tuna ushindi katika timu yetu.
Timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes itashuka tena dimbani siku ya Jumanne kukipiga na Tanzania Bara. Mchezo huu ukitarajiwa kuwa na ushindani mkubwa na matumaini makubwa yakiwekwa kwa watazamaji ama wapenzi wa timu hizi kutoka visiwani na Tanzania Bara. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam Sports.
Mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama wa Simba umefanyika leo katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, huku mgeni rasmi kwenye mkutano huo akiwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson. Taarifa zaidi na Gwalugano Mwakalobo.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wanachama wengi wa klabu hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji ameweka wazi kuwa msimu uliopita ulikuwa na mafanikio makubwa kwenye klabu yao ukilinganisha na msimu huu. Mo amesema licha ya kuwa Simba inaongoza kwenye msimamo wa ligi, lakini haridhishwi na mwenendo wa timu hiyo kwa kuwa haichezi kwa kiwango inachostahili kucheza kwenye ligi ukilinganisha na uwekezaji uliofanyika kwenye timu hiyo.
Mo ameongeza kuwa ndani ya timu hiyo haridhishwi na swala la nidhamu kwa baadhi ya wachezaji, ambapo amesema kwa sasa watovu wa nidhamu hawatavumiliwa kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo na furaha sisi. Na ili furaha iwepo, lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu. Na katika hili hatutanii, hatujali ukubwa wa jina la mchezaji yoyote.
Kwa upande wa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingiza amezungumzia maandalizi ya Simba kuelekea mchezo wa watani wa jadi utakaopigwa Januari 4 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo amedokeza kuwa siku si nyingi kocha mpya atatangazwa.
Tuna mchezo muhimu na watani wa jadi mwezi Jan. Napenda kuwahakikishia kuwa maandalizi na mambo yote yahusuyo mchezo huyo yapo tayari. Wachezaji watakuwa kambini na tangazo la nani atakuwa kocha mkuu mpya na benchi la ufundi litatoka rasmi Jumatatu ijayo.
Klabu ya Simba kwa sasa ina mpango wa kuanzisha akademi ya soka ambayo itasaidia kuzalisha wachezaji waliolelewa kwenye utamaduni wao ambao watakuwa na uchungu wa kuipigania Simba kwenye michezo mbalimbali.
Katika mkutano huo kulitokea hali ya sintofahamu baada ya mwanachama mmoja wa Simba kuingia ukumbini akiwa amevaa tisheti ya rangi ya orange, ambapo baadhi ya wanachama wengine waliona kama amevaa nguo ya njano, hali ambayo ililazimu kuvuliwa tisheti hiyo na kupewa nyingine yenye rangi nyekundu. Sasa hebu tukaangalie hali ya mambo ilivyokuwa. Ukisikia disco limeingia Masai basi ndo hivyo. Baada ya vurugu hizo za dakika chache, hali ilivyotulia, tulipata fursa ya kuzungumza na mwanachama huyo kwa nini alivaa nguo hiyo ili hali haiendani na rangi za klabu yake.
Na sio kwamba sina jezi, lakini nilichukulia kuwa ni mkutano, ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kuvaa nguo yoyote, kwa sababu kuna watu wamekuja hapa wengi hawajavaa jezi za Simba, lakini kinachokuingiza ndani kwenye ukumbi huu uwe na kadi ya wanachama wa Simba. Na kadi yangu mimi ni namba 8104. Ndicho mimi kilichoniaminisha nikaamua hata nisivaa jezi ya Yanga nikaonekana kama Yanga, lakini kwa ni mwana Simba nivae jezi yoyote ambayo ina nembo ya Yanga.
Kuelekea mtanange wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga utakaopigwa Januari 4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na mashabiki wa timu hizo ili kujua wanazungumziaje mchezo huo.
Sababu ya kwanza, tuna wachezaji wa kiwango cha juu. Sababu ya pili, kama wachezaji wote watakuwa na nidhamu ya kuwasikiliza viongozi wetu wale walivyozungumza, mimi naamini Yanga watafungwa mechi katika mchezo huo.
Mechi hiyo wao wasiichukulie nyepesi kwa sababu wetu wana pesa, wana mwekezaji, wana nini, lakini kwamba matokeo huwa, mpira huwa hauchezwi na pesa. Mpira unachezwa mguuni.
Yanga sasa hivi ni Yanga dolola, Yanga ombaomba, Yanga bakuli, Yanga ambayo mpaka sasa hivi tunavyosikia kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuandika barua ya kuvunja mikataba kwa sababu hawajalipwa mishahara zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni Yanga hii ambayo ya kutusumbua sisi.
Bado sijaona ubora wa Simba. Ni maneno tu ya watu kwamba Simba bora, Simba bora. Mpaka dakika hii Simba wameshafungwa mechi moja, wamedraw mechi moja. Kwa hiyo bado ubora sijaona. Na kama Simba wangekuwa bora hata kocha wao asingemfukuza.
Mchezo sisi, yani kiufupi tu, kama kawaida yetu huwa hatuna maneno mengi. Ratiba huwa zinajulikana. Yanga kwetu sisi watoto wadogo tu. Ushanaelewa eh?
Kwa hiyo ratiba kamili zinafahamika, wenyewe wanajua tu, yani wanakuja tu kutekeleza.
Simba sisi tunamuona ni mnyama wa kawaida sana, mdoli wa Kariakoo yule. Sisi hatutishi sana. Mdoli siku zote lazima apigwe ufunguo ndo acheze. Kama ukumchezesha hawezi kucheza.
Usiku wa jana ni moja kati ya usiku uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa masumbwi ulimwenguni, ambapo walikuwa wanafuatilia pambano la marudiano kati ya bondia Anthony Joshua na Andy Ruiz. Katika pambano hilo, Anthony Joshua alifanikiwa kurejesha mikanda yake baada ya kupata ushindi wa pointi dhidi ya Ruiz. Katika pambano hilo, Joshua aliingia ulingoni kwa lengo moja tu la kupata ushindi na kurejesha mikanda yake minne ambayo aliipoteza baada ya kupigwa kwenye pambano la kwanza na Andy Ruiz. Joshua amesema anajua mashabiki wengi walitegemea ataingia kwa lengo la kushinda kwa knockout, kitu ambacho hakikuwa katika mipango yake. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Yes, tumerejea tena, bado tunautazama mpambano wa Joshua na Andy Ruiz, ambapo wadau wa ngumi mkoani Tanga akiwemo bondia Hassan Mwakinyo wametoa maoni yao kuhusu pambano la Anthony Joshua na Andy Ruiz lililopigwa usiku wa jana nchini Saudi Arabia. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Hapo jana usiku wakati pambano la Anthony Joshua na Andy Ruiz lilipokuwa likichezwa, nilipita maeneo mbalimbali ya jiji hili na kushuhudia wadau wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia pambano hilo. Baada ya kumalizika kwa pambano hilo, nilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wadau akiwemo bondia Hassan Mwakinyo.
Mchezo ulikuwa mzuri na AJ kabla fight aliambia washabiki wake kama atamknockout Ruiz. Lakini mimi naamini ilikuwa ni sehemu tu ya promotion, ila fight ilikuwa ngumu sana na alivyofanya AJ ilimstahili kufanya vile kwa sababu ndio ilikuwa njia pekee ya yeye kupata ushindi. Vinginevyo angelazimika kucheza wanavyotaka washabiki kwamba ushindi wa AJ and Ruiz awe kalala chini, angelala yeye AJ kutokana na Ruiz alikuwa amejiandaa zaidi kwa kutrain knockout kwa kupiga ndani, tofauti na AJ ambao mchezo wa leo umeonekana tofauti kuliko mechi zake zote. Lakini pia niwape pole sana Watanzania ambao tuliona kilichotokea pale. Kwa kweli binafsi sijafurahishwa na kile, kwa sababu napenda kuvaa uhusika, napenda kuvaa uzalendo. Binafsi unapoamua kubeba bendera ya taifa lako, haupaswi kufanya vitu ambavyo huna uhakika.
Alichokifanya Joshua ni kuingia na tekniki mpya kumkimbia Andy Ruiz. Ndio maana unakutaga sometime akiwa anamkumbatia Andy Ruiz, Andy Ruiz akawa anapiga punch. Kwa hiyo ikamfanya Joshua asimkumbatie mshikaji awe anakimbia.
Na ukitaka kupigwa na Andy Ruiz, wewe ukae karibu yake yani. Sasa Joshua alichokuwa anakifanya yeye ni kusogea, kumkimbia.
Ni juzi tu kama wiki moja iliyopita Mwakinyo aliyafanya yale yale ambayo aliyafanya Joshua leo kule Saudi Arabia.
Kwanza nifurahie Azam TV kwa sababu kwa mwenendo huu tutafika na maendeleo yanaonekana ni mazuri, na msaidie kutoa mapromota, na msaidie kutangaza ngumi, na Trace Tanga ni historia ya ngumi.
Hayo ndio maoni ya wakazi wa jiji la Tanga kuhusiana na pambano hilo. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka Tanga, hebu tuelekee mkoani Mtwara. Huko tunakutana na mwenzetu John Kasembe. John Kasembe, hebu tuambie wakazi wa Mtwara uchidachi kuhusiana na pambano hili.
Dakika 36 kumalizika, mashabiki waliokuwa wakiangalia pambano hilo walikuwa na maoni haya kuhusiana na mchezo huo.
Naona Anthony Joshua ameshinda kihalali, isipokuwa ameshinda kama wachezaji ambao wanacheza level ya chini.
Yeye Ruiz alikuwa anataka knockout lakini alikosa mpaka kufika raundi ya sita alishaikosa tayari. Lakini mwisho wa siku Joshua bondia mzuri, Ruiz bondia mzuri, ni sawa tu kwamba ameretani kutafuta matokeo, amepata mikanda yake. Mimi nampongeza Ruiz, pia nawapongeza Azam kwa kufanyisha sisi tuone pambano live.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri kulingana na aina ya mabondia ambao wamepambana katika mchezo huu. Nadhani Anthony Joshua alideserve kushinda ile pambano kulingana na mpinzani wake kutokana na namna walivyopambana. Mpinzani wake ni Mtu ambaye ana umbile kubwa lakini ni mfupi, kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzama chini ya uvungu wa Anthony Joshua na kuweza kumshambulia.
Ni usiku wa boksa katika mji wa Mtwara. Mashabiki wametoa maoni yao kulingana na tukio hilo lililokamilika hapa. Joshua tayari amejichukulia ushindi kwa siku ya leo. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Kutoka Mtwara ni hadi Tabora kwake Ali Kapipi na Juma Kapipi, naye atuambie wakazi wa Tabora wanasemaje juu ya pambano hili.
Ni shangwe kibao kwa baadhi ya wapenzi hawa wa masumbwi hapa mjini Tabora, wakiwa ndani ya banda kubwa la kuoneshea video almaarufu Big Brother, wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja kwenye runinga, wakionyesha kufurahishwa kwao na kile alichokifanya bondia raia wa Uingereza Anthony Joshua dhidi ya mpinzani wake bondia machachari Andy Ruiz.
Nimechelewa kulala sababu ya huu mpambano ambao nilikuwa nausubiri kwa hamu yani. Toka mwezi wa 11 mpaka leo Desemba 7 yani. Hii kitu imetufanya tuwahi kuja mapema sana humu kuja kushuhudia ili pambano. Na nilikuwa naamini kabisa kwamba Anthony Joshua lazima atashinda.
Unajua unapopambana na mtu ambaye amekuzidi weight na ni mtu mkubwa kwako, inabidi ucheze naye kwa technique, umeona? Kwa hiyo ndio mapambano ambayo akatumia Joshua. Leo alikuwa anakimbia, anapiga ngumi tatu, anakimbia. Muda mrefu huyo bwana alikuwa apigi ngumi nyingi, na kiukweli technique aliyotumia ndio imemfanya achukue ubingwa au na mikanda yake iweze kurudi.
Nafurahi sana kwa ushindi wa leo, kwani mwanzo niliumia alivyootewa mshikaji wangu. Huyo ni mshikaji wangu. Alipigwa kiasara hasara, ila kwa sasa hivi kajipanga, kabadilika. Mechi aliyocheza mwanzo na mechi zake za nyuma na hizi hapa ni tofauti.
Pambano hili kubwa lilikuwa likisubiriwa kwa shauku kubwa na wapenzi hawa masumbwi, na hatimaye likamaliza kiu yao kwa kumshuhudia bondia Anthony Joshua akirejesha heshima yake ulingoni. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kutoka Tabora kwa Kapipi, twende zetu Arusha tukawasikilize machali wa Ara nao wanasemaje kuhusiana na pambano hili.
Huyu Joshua kilichotokea leo ni mtu ambaye anajua kucheza na ulingo. Hata ile pambano la kwanza ni mistake ndogo tu Joshua alizifanya, lakini Joshua anavyoonekana ni bondia mwenye tekniki nyingi sana za kupambana. Lakini ukiangalia pambano la leo, hawa watu wote walikuwa wamejiandaa vizuri na pambano lilikuwa la nguvu sana, kila mtu alikuwa na tesheni za kutosha. Lakini Joshua ameonyesha uwezo mkubwa na alikuwa akimpiga kwa tekniki kubwa na kwa akili pasipo kumsogelea karibu.
Nimefurahia jinsi Ruiz anavyopigana na kitu nilichokiona Ruiz, ina maana Joshua akishambulia Ruiz ndo alikuwa anapata advantage ya kumpiga kwa knockout. Nakumbuka hata ile mechi ya kwanza ilikuwa ni hivyo hivyo, Joshua akishambulia akitupa jab moja mbili, Ruiz akitupa tatu, Joshua lazima akae. Na leo pia ile alikuwa analichunga sana. Angejaribu tu kushambulia angejikuta amekaa. Ndio maana akawa anadonoa anapiga jab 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 moja moja.
Watu wengi katika uchezaji wa Joshua hawakuelewa Joshua alikuwa anacheza vipi, lakini Joshua alitumia staili yake ya one touch kumweka mbali Ruiz, ndio kitu ambacho kilimsaidia, ambacho Joshua alikuwa anatembea na jab jab zile ambazo zinampiga, ingawa watu wengi walikuwa wanaona kama vile anamkimbia. Hii ni kama staili ambayo alitumia Mwakinyo kumpiga Tempai.
Nikwambie tu kwamba Watanzania wanaofahamu sana mchezo wa masumbwi, ndio maana naona kila mmoja hapo anachambua kwa umaridadi kabisa. Mimi naitwa Ahmed Ali, hii ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.